Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara amepost picha katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook na kuandika caption ambayo inaonekana kutia dongo ama kuweza kuwaponda wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni baada ya hatua ya kocha wao msaidizi kuweza kuzungumza kuhusiana na wachezaji kuongezeka uzito. Manara katika postage yake hiyo amesema wachezaji wetu wako fiti, hakuna ambaye ameongezeka uzito. Akawataja kina John Raphael Bocco na wengine wote wako fit, hakuna ambaye ameongezeka uzito wala kupungua uzito, kwa sababu wanafata plani ya kula ambayo walipatiwa kama professional players. Lakini pia akaweza kuongeza kwamba wachezaji wa Simba hawali machipsi, mayai pamoja na makachumbari hovyo hovyo mtaani, hivyo hawawezi kuongezeka uzito. Manara kamaliza hivyo, na hii inaonekana ni dongo kwa sababu kama jinsi ambavyo inafahamika, kuna taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, baadhi ya nyota ambao wanaonekana kuongezeka kilo, akiwemo David Molinga Falcao, Patrick Sibomana ambaye ameongezeka kilo 7, David Molinga yeye ameongezeka takriban kilo 12, sambamba na Yikpe na Mieng ambaye naye ameongezeka kilo 10 katika uzito wa awali ambao alikuwa nao. Kwa hiyo post hiyo ya Manara imeonekana kuwaponda wazi Dar es Salaam Young Africans pamoja na michakato yao kwa ajili ya kuendesha timu, lakini pia jinsi gani ambavyo wachezaji hao wamekosa ile plan ama kufuatilia plan ambayo walipewa na wakaweza kuongezeka uzito kiasi hicho ambacho kinaonekana ni kikwazo. Na mpaka hivi sasa tunapozungumza, wachezaji hao wamepewa program maalum kwa ajili ya kuweza kukata weight ama kupunguza uzito wao huo, lakini pia wameahidiwa kwamba watapatiwa adhabu ama hatua za kinidhamu kutokana na kutofuatilia mchakato ambao walipewa na mwalimu wao Luc Eymael sambamba na benchi la ufundi kutokana na kipindi hichi cha virusi vya ugonjwa wa corona, wakaweza kupewa program kwa ajili ya kuendelea na mazoezi nyumbani, lakini wao inaonekana walizembea mazoezi hayo, ndio maana imefika hatua ya kuweza kuongeza uzito kwa kiasi hicho. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu. Haji Sunday Manara, afisa habari wa Simba, akiweza kutupa dongo hilo katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans mara baada ya nyota wake hawa watatu ambao nimeweza kukutajia kuwa wameonekana kuongeza uzito. Lakini sambamba na hiyo ameweza kuisifia klabu ya soka ya Simba kwani wachezaji wake wote ambao wamesha report kambini ukiachana na Clatous Chama pamoja na Sharaf Eldin Shiboub ambao bado hawajafika, wengine wote ambao wameripoti wanaonekana kuwa na uwezo ama uzito wao uko vizuri na fitness yao pia iko vizuri. Hem, nipe comment yako, unaizungumziaje caption hii ya Haji Sunday Manara? Unahisi ni sahihi kuwaponda Yanga kwa wachezaji wake kuongezeka uzito? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.